Welcome to our 7 p.m. news, hoping you've had a fruitful day. My name is Lavin Nyagoa. Let's take a look at what's making our news headlines today. Now, police in Busia County seized elephant tusks and arrested the two suspects alleged to be in connection with the seized tusks. 26 kgs of elephant tusks were seized around Busia town. Let's take a look.
After the tip from the members of the public, the police ambushed the two suspects who were transporting the elephant tusks in Busia County. The suspects were believed to have been transporting the tusks from the neighboring country, Uganda. The tusks, which valued 9.1 million Kenya shillings, were seized by the police at Korinda area in Busia County.
Tuliweza kunasa kilo 26 za elephant tusk ambazo zilikuwa kwa gunia na zote za dhamana ya milioni 9, 9.1 million Kenya shillings.
According to the Deputy Police Chief Stephen Kimunya, the two suspects were arrested while trying to escape. He warned those who were dealing with the illegal business to be aware that the law will take its course.
Ningetaka kutoa ilani kwa wale ambao wanahusika katika hii biashara ya kwamba mkono wa sheria inaweza kuwashika, na pia naweza kueleza wananchi pia waweze kuendelea kutupatia habari. Wale watu tumeshika, mmoja ni mwana Kenya na mwingine ni Mganda.
Reporting for DGTV, I am Wanjiku Ngahu.
Now, moving to Kilifi County, Kilifi Governor and the Pamoja African Alliance Party leader Amason Kingi has renewed the call for land reforms and inclusivity, which will be formed after the coming general elections. While addressing members of the public at Chumani area, Matongani Ward, Kingi said his party will ensure that the Azimio la Umoja government sets aside funds to buy land to resettle squatters so as to end the squatters issue.
Ni kwamba kile kilichofanyika kule Kenya bara cha pesa kuwekwa na serikali na haya mashamba kununuliwa kutoka absentee landlord, lazima serikali iweke mfuko inunue hizi ardhi na mtu wa inatosewe ardhi naye shida ya shamba aizike pande baada ya pande. Lazima serikali ya kitaifa ituambie yule ambaye atakalia kile kiti kila mwaka utapanga senti ngapi za kununua hizi ardhi kama mlivyonunua kule Kenya bara, mzinunue na mpwani agawanyiwe ardhi apate hati miliki kama Mkenya. Na huo ndio msimamo wa PAA.
Now, the River Yala tragedy still continues as autopsy for 17 bodies that were retrieved are now complete. Kenyans are on the lookout and are still waiting for the full details on the cause of the deaths of bodies that were found at River Yala. A guidance and counseling center has been set aside for the family and friends of those relatives who were found dead in the river.
A strong component here of counseling, where all the victims of these phenomena, when they come here, we have a team of counselors from this headquarters, which attends to them, talk to them and try to counsel them. So they are well attended to, and we encourage all those other families that might be having missing persons to visit Yala Sub-County Mortuary, so that they can be assisted by these officers who are here to see how we can move forward in identification of these bodies, so that we can try to bring a closure to this heinous kind of a situation that we have. Thank you so, so much. Because these are, I mean, an issue under investigation, I might not really be in a position of taking questions because they'll all end up touching the direction of investigations, which we don't want to preempt or to prejudice. Thank you so, so much.
In as much as don't want to take a question, I just want to follow up. You have said two bodies have been identified. As at yesterday at evening, there were three bodies. Huh?
About the bodies, I didn't talk about identified, I said claimed. Two bodies have been claimed so far. One family, I think, from Machakos, another family from Kericho. They have claimed the bodies, but I mean, identification is something now beyond that. It should be scientific, and that's why we are doing DNA profiling, so that now we can really be sure. We can really be sure that these are their people. But they have claimed the body, and you have no problem with that. But you're just now assisting them to conclusively identify and collect the bodies, so that you don't have another issue again of somebody claiming the same bodies later on. About the Busia issue, I don't have the facts right now. Thank you.
Add much to what have been said. However, it's a process which is ongoing. We started it yesterday. So far, we've done autopsy on 17 bodies. So the rest are yet to be done. We are continuing. Hopefully, by today evening or tomorrow, we'll be through. The bodies, their state, some of them are very decomposed in that they are just skeletons. Some are flesh which is decomposed, but there are three which we find which are very fresh. So I'll not say much more, only to say that we are continuing with the postmortems. Thank you.
Now, elsewhere in Laikipia County, workers of Nyamaguna Water Project in Laikipia are demanding their salary arrears from a contractor whom they claim has not paid them since last year. The 130 workers claimed that their efforts to get paid have been in vain. The spokesperson for the workers, James Macharia, and Bilha Njoki, also fear that the company may fail to pay the workers.
Hayo malalamiko tumeyapata na tumeongea na some of the wafanyikazi wale wengine wamesema hawajalipwa, na tutaweza kuchukua hatua ile ile inastahili kumuita yule contractor ama mwenye anahusika na hiyo mambo ya malipo, na tumuulize ni kwa nini hawa watu hawajalipwa, kwa sababu ni haki yao, na kama tutaweza kuelewana wataweza kulipwa, na tusipoelewana basi tutachukua haya maneno katika ofisi ya leba, because hiyo ni mzozo ambaye ni ya kiufanyikazi.
Kutoka mwaka wa 2020 mwezi wa tatu mpaka mwezi tarehe 2021 mwezi wa tatu, ile kazi walifanyisha yote hawakulipa deni hata moja.
Contractor wenyewe ni halifu ambao wakati walikuwa wanasimamisha kazi, watuambie hapa siku hii ya leo ya kwamba wanapeana pesa kwa siku ngapi, sababu huwezi vuta mtu kazi alafu unaenda mwezi na kuna deni ya miaka na humulipi pesa yake. Kama kuna sababu ya hao watu kufutwa, wanafaa waambiwe na barua na pia waweze kulipwa pesa zao.
Hali sasa tuko compulsory leave, hatukuambiwa ni leave ya nini tumepewa. Mkiangalia pale kuna ofisi inaendelea, kuna watu wanafanya kazi pale juu, kuna maplambers wengine wameandikwa. So sisi tulikuwa tunataka tuko ni vizuri tumepewa compulsory leave, lakini watu.
Now, two brothers from Shiseso village in Ikolomani constituency, Kakamega County, are suffering from injuries at Chiseso Hospital after a dispute over a 3-acre piece of land that was left by their father. Catherine Taifa, who is the alleged landowner, arrived on the piece of land with plowing tractors and was accompanied by three other people who allegedly attacked Kelvin when he tried to stop them from plowing the land. Alice Mwangi reports.
Two brothers from Ikolomani in Kakamega County were hospitalized after cutting each other with a panga of a land dispute of 3 acre that was left behind by their father.
Na si mara ya kwanza, nimeishambuliwa saa 6 usiku, nikapata yeye baada ya kwa hiyo mchezo. Sasa maisha yangu inahatarishwa. Huyu mama amebadilisha kwa kufanya succession ya giza, kuziweka kwa majina yake ili apate kuziuza. Sasa na watu wako kwa serikali wamegundua pesa iko hapa, hao wanaongwa wanakuja kufanya nini? Kusimamia.
Juu sasa ile wakati venye alikuja, mimi nikainama, alikuwa anataka achape hii tumbo. Kuinama hivi ikashika mkono. Hiyo wakati yenye nilikuwa nakimbia, ndio akarudi tena kwa hiyo kijana, na mama amemgwamilia huku, kijana alikuwa ameanguka nini, aongei kitu yoyote. Hii mambo ya shamba, yani at least wakigawa tu shamba kila kwa mtoto itakuwa afadhali. Lakini kama ni mimi najua maisha yangu, maisha yetu iko kwa hatari.
Catherine Taifa, who is said to be the property custodian, got into the property with a tractor with 3 other men who fought Kevin Beng for not allowing them to cultivate the land that resulted to the fight. Kevin claims that his father sold the property, but the county commissioner permitted him to build his house.
Watu wenye walifanya huyu mtoto akajenga kwa hiyo shamba ni dio. Walienda mpaka Marinya, dio nini, county commissioner akafanya nini, akaamrisha huyu mtoto ajenge nyumba kwa hiyo shamba aishi, kwa sababu hana pale penye atafanya nini, ataenda kuishi. Vile alikuja pale, huyu mtoto anaishi kwa sababu ya serikali. Na hawa mama vile waliuza shamba wakasema wanafanya nini, wanaenda. Vile walienda sasa, penye walienda matatizo yenye walipata huko ndio wanarudi tena wanakuja kusumbua huyu.
Na wako vijana ngapi? Watatu wa nje. Wenye Musa alisema wakae kwa shamba ya nje. Sasa vile ilionekana amekatalia huku, ndio wakakawa tu kilasi. Nami nikasema ni sawa, Samuel, ukienda huko usiende kwa shamba yake. Hata vile nilikuwa nimeenda watoto wangu, mimi si kuenda anga niende kulima kwake. Hata vile nilienda huko, mahali nilishukia ni mahali nilipewa.
Reporting for DGTV News, my name is Alice Mwangi.
Now, elsewhere in Kisii County, more than 320 farmers under the Ogembo Tea Company in Kisii have graduated after receiving intensive training courtesy of KTDA as one of the major ways to improve their economic status. The KTDA National Chairman David Ichoho said the process is aimed at greatly enriching tea growers by training them the modern unique techniques needed to be integrated to improve tea growing.
Kwanza ni kuhakikisha kwamba tunatafuta pesa ama tunahakikisha majani chai ya wakulima inapata pesa inayofaa ili waweze kuendelea na maisha yao. Hiyo tumefanya kupitia reserve price ambao tumeweka, na tumefanya mabadiliko kule katika mnanda ambao auction yetu, na tunaweza ongea about within 6 months tumeweza kupata mabadiliko. Tumeonyesha those education, kuna graduation ambayo ilikuwa kuna vikundi viwili ambao wamekuwa wakisomeshwa ni vile wanaweza endeleza those projects, na tunasema hii ikuwe ni jambo tu ya as a project ambayo itasaidia watu wakulima wengine kujifunza kama wao na waweze kwenda kwa community na tuendeleze pamoja.
Now, elsewhere in Samburu County, more than 200,000 people have been affected by famine in Samburu County following the ongoing drought. 80% of livestock in the county have been relocated to the neighboring counties as pastoralists search for pasture. The residents are now pleading with the national and county government to come to their rescue and provide food aid.
Limari village in Samburu Central Sub-County, where more than 360 families settled after eviction from Kirisia Forest by the government. More families in this village have been hit hard by the famine. This comes after the youths moved with the cattle to the neighboring area in search of food and water. They are claiming to the government about the situation, which has affected their children's education.
Watoto vile wanatoka shule, akifika nyumbani hakuna kenye wanakula. Asubuhi mtoto anakataa kwenda shule juu ya njaa. Na mama akikimbia pata kitu kidogo anakunywa tu uji, wanalala hivyo. Sasa tunaomba tu mturudishie ile chakula irudi kwa shule.
According to the special program in Samburu County, more than 200,000 people in Samburu have been affected by the hunger.
Unakuta watoto kwa nyumba, unaenda unakuja hujapata chakula, unakuta watoto analia, analia, mam chakula, tunakosa hata kitu ya kupatia, mpaka naamua tu nipatia, nachota hata maji napatia mtoto.
Naomba serikali yetu tukufu itusaidie tupate hata chakula peke yake ya kulisha sisi wenyewe na hiyo watoto.
The rivers, though giving some hopes to the people, they are saying the water has got some side effects.
Hapa kwetu tunaenda kuchota hiyo maji. Hiyo maji imetuletea magonjwa ya watu kuhara damu, kuhara, watu ni wagonjwa.
The families that have been hit hard by the hunger are getting support from the national government and county government.
The national government is supporting over 12,000 households, while our partners, the UN, is supporting over 7,000 households for cash transfer. This has really helped us because currently we have a population of over 30,000 households benefiting from different interventions.
Reporting for DGTV News at 7, my name is Humphrey Murunga.
Thank you so much, Humphrey, for that detailed information. Now, former Rift Valley County Commissioner George Natembeya has officially joined the newly formed Democratic Action Party, DAPK. Natembeya said his main agenda is to bring unity in the leadership of Trans Nzoia County. Joseph Okio with the details.
Former Rift Valley Commissioner George Natembeya is now officially part and parcel of the newly formed Democratic Action Party led by Kanduyi Member of Parliament Wafula Wamunyinyi. Speaking at an event held at the party headquarters in Nairobi yesterday, Natembeya said his main agenda is to bring unity in leadership in Trans Nzoia County. Natembeya will use DAPK party to try and replace the current governor Patrick Khaemba, who exits the office after the August general election.
Sisi tutaendelea kufanya kazi, tutatia bidii katika kazi zetu, bidii katika kampeni zetu, bidii katika kutafuta kura mpaka tuhakikishe Mheshimiwa Raila Amolo Odinga is the fifth President of the Republic of Kenya.
Na tuko na jamaa hapa, tunataka atembee na hawa watu wa Ford Kenya kabisa. Mko tayari tutembee? Mko tayari tutembee na Natembeya? Hebu nione mikono mnaosema karibu Natembeya, karibu karibu. Ndugu Natembeya, tunajua kuna wale wanasema mbona umeacha madaraka makubwa ya kurudi nyumbani. Lakini nataka nikueleze, even when your nation has a crucial match, hata ukuwe Mariga ama uwe Oliech ama Victor Wanyama, si kuna wakati unaitwa nyumbani kuchezea national team.
Kuache tu mambo ya kutisha na watu na kuleta siasa ya vita ya watu kupigana na kumwaga nini damu. Ikuwe ni ideas ile ambayo ita transform maisha ya watu wetu. Hiyo ndio tunataka. Ili tujiunge pamoja, tuache mambo ya kupangwa pangwa hiyo ovyo ovyo hii. Sasa hata ile mambo yamefanyika juzi kwa chama cha ANC na Ford Kenya. Nini ilifanyika huko? Nyinyi mnaelewa nini nimeelewa kule kweli? Watu wana compete, watu wanasema they are presidential candidates but they are holding joint rallies.
Now, that story brings us to the end of our 7 p.m. news. My name is Lavin Nyagoa. Remember to give us your feedback on our social media platforms at DGTV Kenya on YouTube, DGTV Kenya on Facebook, and DGTV Kenya on Twitter. Have a great evening and may God bless you.